Nyinyi mmetunga mkono nikisema harambee. Tuko sasa hapa na the former vice president Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Aya, ya, ya, ya. Asanteni Wamulembe, Elembe Handi, Elembe Vosi, Elembe Twa. Kumbe mimi ni yule yule, mimi ni yule yule. Nimewahi kuja hapa mara nyingi Luanda, lakini leo tumekuja na sababu moja maalum ya kusema Kenya inakaa vibaya. Hatuwezi vile sisi tumeshuhudia vile nchi zinavyoendeshwa, vile serikali zinavyoundwa, hata maeneo haya menyewe tumefanya kazi na nchi ya Sudan hapa, Uganda na kwingineko, IGAD, Ethiopia, wapi. Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu, lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Wangapi wanasema ni one term? Kwa sababu ya uporaji. Namba moja, uporaji, not even corruption. Yaani kuna ile inaitwa na wazungu glutton. Yaani unakula mpaka unatapikia ambao unawasimamia. Kwa hivyo tukajitokeza sema hawa waporaji one term. William Ruto angesema kwa Riggy G na sisi wenzake hapa kwamba asanteni sana, at least nyinyi mnasema one term. Wakenya wanataka one half term. Wangapi wanasema nusu term? Wangapi wanasema nusu term? Kwa hivyo badala ya kulalamika, anauliza mnataka niende nifanye nini? Hata mkisema one term, tunaelewa katiba. Sisi hapa ni wanasheria wengi. Hata naleta salamu za dada yetu Martha Wangari Karua, mnazipokea? Wangapi wanapokea salamu za Wangari Karua? Yeye pia anashughulikia sana mambo ya eneo hili, kama vile kwenda Uganda kumsaidia Besigye asiwekwe korokoroni. Hili ni kundi ambalo limeamua kwamba lazima Kenya ikombolewe in real time. Wakenya wamedanganywa ya kutosha. Mimi unajua nikuwa kule mara moja mara mbili tunasema baba sijui tusonge mbele. Mnajua vile iliendelea, tukaibiwa, tukakubali, tukaibiwa, tutakubali. Safari hii Ruto ajue hataiba kura wa Kenya. Wangapi wanasema Ruto hataiba kura tena? Kwa hivyo tumekuja tu ingo na hatuna haraka, hatuna haraka kabisa. Hata mtaona wa viongozi wengine wa chama cha Wiper wako hapa. Haka kuna wakili, nataka just introduce that lady. Wakili wa chama cha Wiper anatoka humu humu, nadhani ni Mnyori. Lumas ako wapi yeye? Ametoroka. Anaitwa Eunice Lumallas. Yule unaona huyo mama, msije mkasema ni wanaume tu. Yule amesoma sheria, amefaulu zaidi. Tumpigie makofi. Anatoka kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo nadhani kwa sasa wacha nimkaribishe Riggy G. Ako wapi Riggy G? Riggy G ako wapi? Riggy G.
Watu wa Luanda mjambo? Musangalile. Musangalile. Hapa ndio Rwanda. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane?